Lina wakati wake. Kuna wakati wa kusoma, kuna wakati kuwa na mahusiano kuelekea ndoa. Haiwezekani huko form 1 eti una mchumba. Unaanzisha mahusiano. Mtoto wangu mmoja naye alikuja hivyo hivyo kanikalisha, baba nimekuita leo, karibu. Baba nimekuja kwa sababu niliwawekea utaratibu kwamba chochote kinachohusiana na wewe, maadamu umetaka niwe baba yako wa kiroho lazima uniambie. Sasa haka kakajiongeza mpaka kakapitiliza. Baba nimepata mchumba. Sasa na mimi sikushtuka kwanza ili afunguke. Anayeniambia amepata mchumba yuko form 2. Nikamwambia okay, asema amepata mchumba, sawa. Huyo anafanya kazi. Akasema hamna baba, yeye yuko Mkondobini A. Form 2. Na nikamuuliza unatarajia kusoma? Baba mimi lazima nifike chuo kikuu. Hebu angalia miaka iliyopo mpaka afike chuo kikuu. Nikamwambia una uhakika? Baba nimesikia ushuhuda wa Sir Alex. Anasemaje Sir Alex? Anasema mke wake aliyemuoa walianzia O level. Nikamwambia sikiliza, acha ujinga. Na Sir Alex wako. Una copy na kupaste. Na juzi niliwaambia usije ukawa na maisha ya kukopi na
Kupesa.
usiige. Niliwaambia kuna tukio lilitokea hapa. Mimi mwenyewe baada ya hapo nikajitafakari, hivi nilikuwa mimi au sasa weka kopi na wewe. Lakini nikawaambia kama ni kitu kinatoka kwa msukumo wa Roho Mtakatifu, yeye Roho wa Bwana aliyekusukuma ndiye atakayesimama kukutetea.
Amen.
Sema maisha ya dhambi ni mabaya.
Maisha ya dhambi ni mabaya.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Tunaingia eneo la ngapi baada ya hilo?
La nne.
Sema kwa sauti basi.
La nne.
Haya, andika. Upo katika ushirika au muunganiko na nani? Upo katika ushirika au muunganiko na nani? Upo katika ushirika au muunganiko na nani? Wakorinto wa pili sura ya 6 aya ya 14 mpaka ya 18. Upo katika ushirika, katika muunganiko na nani? Kwa lugha rahisi, umeunganika na nani? Umefungamanishwa na nani? Kumbuka tunalitafuta kusudi la Mungu. Kuna umuhimu sana wa kuwa makini. Unahusiana na nani? Unaunganika na nani? Kama nitakavyoeleza baada ya muda huu. Kama umefika hiyo tangazo.
Wakorinto wa pili sura ya 6 aya ya 10 hadi ya 12 natangaza.
Sura ya 6. Aya ngapi?
Ya 10 hadi ya 12.
Aya ya 14 mpaka ya 18.
Okay. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini.
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Weka pause kwanza. Sasa nira kwa wafugaji wanaijua vizuri. Hata kama sio mfugaji, bahati nzuri hata hii barabara hapa mbele ya Antiokia kule kisiwani unaonaga punda wamefungwa kama sijui ni mbao, sio punda wawili, au wale wakulima wanaita, kuna jembe fulani inaitwa sio pilau, plau, si ndivyo eh? Sasa kile walichofungiwa kinaitwa nira. Aidha kipande cha mbao au kipande cha chuma, wanaenda wamefungiwa wawili, wanatembea pamoja. Sasa anasema msifungiwe nira. Na kitu gani? Anza tena mstari wa 14.
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini
Pamoja na wasioamini.
kwa jinsi isivyo sawasawa.
Isivyo kwa jinsi isivyo sawasawa. Manake kuna jinsi ambayo iko sawasawa, lakini kuna namna nyingine haipo sawasawa. Kwa hiyo anasema msije mkafungiwa nira. Kwa lugha sasa tulioandika hapo, usiwe na ushirika, usiungamanishwe.
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Kwa maana ndio
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
pana ushirika gani kati ya nuru na giza?
Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali?
Ndio.
Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini?
Na yeye weka pause, wataendelea wao. Sema nira.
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 Katika kutimiza kusudi la Mungu, mpendwa, lazima uwe makini unahusiana na nani. Iwe ni mahusiano ya urafiki, iwe ni mahusiano ya ndoa. Sasa kwa wanandoa kama alivyo Joakimu, hatutoachana, ila lazima nitambue, tujipange vizuri. Kama una neema mwenzako ana neema kama ulionayo ya kumjua Yesu, kuna wakati ikifika hatua bwana, mpenzi wangu, hebu kaa chini tusemezane. Lakini wewe ambaye hujaingia, usije ukaingia mkenge, bora uchelewe upate aliye sahihi.
Amen.
Maanake ukishaingia umeingia mpaka kifo kikuu tenganishe naye. Nitakueleza utaelewa kwa shuhuda. Au unawezekana shirika ulilopo, shirika lolote, jamii unayohusiana nayo, kazi, biashara, huyo mwanabiashara mwenzako, wewe una neema ya kumjua Mungu, kumbe mwenzako ili biashara iende anaenda Bagamoyo na ndio una ushirika naye. Sasa sio Bagamoyo kwenda kutalii, kwenda kutafuta wanaowaita wataalamu. Kama unanielewa sema amina.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Niliwahi kumhudumia mama mmoja miaka ya nyuma sana. Yule mama akawa anafanya kazi.